Mchezo wa upigaji makasia ni mojawapo ya michezo inayoenziwa kimataifa kwa ubora wake wa kuimarisha afya ya mwili wa binadamu. Mchezo huu hata hivyo umesahaulika humu nchini, utepetevu wa wadau ukionekana kama sababu kuu ya kudidimia katika ngome yake kaunti ya Busia, huku shirikisho la upigaji makasia likiendelea kuzongwa na migogoro ya uongozi. Kilio cha wapigaji makasia kaunti hii kimekuwa kile cha samaki majini, lakini wapenzi wa mchezo huu wanasalia na imani kuwa kutambauka kabla jahazi lao halijazama. Mhariri wetu wa michezo Julius Juma anasimulia masaibu ya wapigaji makasia eneo la Bumbe, kaunti ya Busia, katika makala maalum Machozi ya Makasia.
Nilikuwa nataka maisha yangu ikibadilika, inafaa ibadilike pia mimi nirudi kwa shule, ndio haja yenye niko nayo juu mimi nataka nirudi kwa shule juu pesa ndio haikukua, pia wazazi pia sina.
Na kama tunaweza kuitumia vizuri, basi inaweza kunufaika watu wetu wengi, ili wasiende Nairobi kuhangaika huko, na huku kasi iko hapa kwa Lake Victoria.
Ukienda pale watakuambia hii ni mchezo wa national. Sasa national, hakuna klabu itaruka iende national kama haina mahali inatoka. So mtu akikwambia national na wewe unatoka katika kijiji chake, hapo huwa anashindwa kuelewa, nakosa kabisa.
Kweli wamepoteza kwa muda, kweli mambo yameonekana hayaendi vyema, lakini kwa muda ule mchache ambao sisi tuko pale, azma yetu ni kwamba tuinue hii michezo.
Lakini ukiwauliza ni lini wamewahi organize cultural events zile zina attract kama every sub county ama kwa county mzima, hakuna siku.
Kweli kusema tu kweli, sisi wabunge, sisi wa viongozi hatuwezi danganya, hatujatendea wema hao wana sport wa makasia.
Chimbuko lake ni katika karne ya 17 wanamichezo wa majini walipoandaa mashindano katika mto Thames jijini London, Uingereza. Huu ni mchezo wa upigaji makasia, mojawapo wa michezo mikongwe zaidi katika mashindano ya Olimpiki. Japo mchezo huu ulikuwa katika ratiba ya Olimpiki kwa mara ya kwanza mwaka 1896, haukufanyika, sababu kuu ikiwa hali mbaya ya anga. Lakini miaka 4 baadaye wanaume walianza safari yao ya makasia ya Olimpiki, safari ambayo imedumu hadi wa leo. Kina dada nao walianza kushiriki makasia ya Olimpiki mwaka 1976. Hujambo na karibu katika Machozi ya Makasia. Mimi ni Julius Juma. Ni kutoka hapa ambapo wapigaji makasia kaunti ya Busia wanapata ari, wawe ni wale wa eneo bunge la Budalangi au kaunti ndogo ya Samia. Maji, mashua, makasia na ndoto za Olimpiki.
Niliendelea hadi na sasa bado nafanya tu hii michezo, lakini bado sijapatako mabadiliko. Ni kocha anatuambianga tu tukuje tufanye training, kuna mahali atatupeleka, na bado sijajua penye atatupeleka, sijui bado tujakuwa vizuri.
Nimefanya hapa mazoezi kwa mwaka mmoja na tulikuwa twende tushindane, but corona ndio ilifanya tukakataa kwenda.
Mchezo unaenziwa duniani kote kwa upekee wake wa kuboresha afya ya mwili wa binadamu. Wenyeji hapa wakisimulia mapenzi walionayo kwa mchezo huu. Kwao makasia ni maisha, japo maisha haya yamesheheni dhiki ambayo badala ya kupisha faraja hupisha dhiki baada ya nyingine.
Sisi kama wamama huwa tunaiona ni vizuri sana juu hata wamama pia wanajivuna juu pia wanapiga makasia kama wanaume.
Mchezo mzuri ambao unaenda kasi na uko na furaha, alafu unajenga, uko na mazoezi ya kutosha ambao mwili wako hautakuwa dhaifu hata siku moja.
Licha ya hali hii, Kunao wanaopenda mchezo huu bila hata kujua manufaa yake, pengine ithibati ya msemo mapenzi upofu.
Uzuri wa huu mchezo bado sijajua, labda coach anasema ati nikadhani tu na hii mchezo huko mbele maisha yangu inaweza kubadilika, na bado sijajua uzuri wa huu mchezo, labda mimi niko tu na nguvu ya kung'ang'ana na kufanya practice wa huyu mchezo.
Katika upendo huu zipo ndoto kuu, na imani hapa ni kuwa makasia haya yatalivua eneo hili kutoka kwenye lindi la ufukara, kama si leo basi kesho.
Kama ingeenda vizuri, Mungu angenisaidia, ningejengako nyumba, ningejengeako mamangu nyumba, ningesomako. Inafaa ibadilike pia mimi nirudi kwa shule, ndio haja yenye niko nayo juu mimi nataka nirudi kwa shule juu pesa ndio haikukua.
Na chini ya Oundo Mudenyo, sisi tukiwa kama advisors wake upande huu wa maji, tulimwambia kama tawekeza mambo ya michezo hii ili ipate kupanuka zaidi, vijana wengi hawatakuwa na shida, na kama tunaweza kuitumia vizuri, basi inaweza kunufaika watu wetu wengi, ili wasiende Nairobi kuhangaika huko, na huku kasi iko hapa kwa Lake Victoria.
Ila makasia haya kwa sasa anacheza ngoma isiyoeleweka. Hali ya vifaa eneo hili isiashirie mustakabali bora.
Ukiendesha hizi boat, kuna wengine ambao hawajui kuogelea. Yeah. Sasa unaweza ukaanguka hapo ndani, na hizi boat pia ukianguka vibaya zinazama chini ya maji.
Mchezo wa uendeshaji mashua ni mchezo wa kiasilia katika bara la Afrika, ukitambulika sana eneo la Bumbe, kaunti ya Busia. Lakini mchezo huu uko katika hatari ya kutokomea baada ya kutelekezwa kwa muda, vifaa eneo hili vikiwa vikuukuu na hata kuhatarisha maisha ya wachezaji. Mashindano ya upigaji makasia katika kaunti ya Busia huandaliwa mara moja kwa mwaka kama sehemu ya tamaduni za jamii eneo hilo, kidole cha lawama kikielekezwa kwa viongozi.
Sukuma, sukuma mpaka atoke nje ya boxing, sukuma.
Kuliko ati tupate mpaka Disemba ndio tufurahie, ati siku ya Christmas tarehe 26 ndio tupate ati tunasherekea. Hata katikati hiyo tunaweza tukafurahia sana.
Uongozi haututhamini kabisa, ningesema hivyo. Upande wa siasa huku, kisiasa sasa tuanzie kwa MCA, kuja kwa mbunge, kuja kwa county, kwenda labda tuseme ni national ndio huwa inatukumbuka kidogo, lakini kupitia kwa line ya political hatupati msaada wowote. Ukienda pale watakuambia hii ni mchezo wa national. Sasa national, hakuna klabu itaruka iende national kama haina mahali inatoka. So mtu akikwambia national na wewe unatoka katika kijiji chake, hapo huwa anashindwa kuelewa, nakosa kabisa.
Lakini uongozi wa eneo hili unasemaje?
Kweli, kusema tu kweli, sisi wabunge, sisi wa viongozi hatuwezi danganya. Hatujatendea wema hao wana sport wa makasia. Sana sana tunatarajia tu kuwatafuta siku ya kama tarehe 26, hizo siku za sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Tukimaliza hapo tunawasahau.
Shida yetu tumekuwa let down na county government. County government yetu imelala. Kwa sababu county government, unajua mambo ya sports iko devolved na culture. Culture and sports iko devolved. Hata ukikuja Busia utapata ule minister anasimamia sports na culture. Utapata chief officer. Lakini ukiwauliza ni lini wamewahi organize cultural events zile zina attract kama every sub county ama kwa county mzima, hakuna siku. Unaona Turkana wanafanya, unaona last year Lamu walifanya. Kwa hivyo county government ingechukua jukumu la ku take over because they have an allocation.
Ndoto hapa ni za kweli, lalama zimetanda, kilio kikiwa kile cha haki. Mchezo huu unatokomea, na kama mfamaji unaiaga dunia kwa kutapatapa, kwa matumaini kuwa mwenye mapenzi na uwezo ataunusuru.
Mbunge wa zamani wa eneo hili Julio Jambo anakumbukwa sana kwa juhudi zake za kukuza mchezo huu hususan katika miaka 80, ndoto yake ikiwa kuyafanya makasia ya Bumbe jina tajika katika mashindano ya Olimpiki. Kilicho wazi sasa ni kuwa ilivyokuwa ndoto huenda tu ikasalia kuwa ndoto.
I envisioned that it would go up to Olympics, and indeed it has reached there in my lifetime, and I'm very proud of that. I've coached them up to the Olympics. Those kayaking boys and rowing boys.
Kama ingechukuliwa iwekwe vile Mama Julia alikuwa amefikiria, iwekwe katika ile tunaita Olympic Sports. Olympic Sports. Bumbe hapa ndio ilichaguliwa iwe Olympic Sports Center. Na kama inaweza chaguliwa ili ingie pale, hizi kayaks, hizi boti kubwa hizi, kando na kayaks, hizi zinaitwa dragons. Pia tuende tufanye competition ng'ambo. Huko ndio tunaweza kupata faida badala ya kucheza tu hapa na tunapewa soda na shilingi, pengine mtu ambaye amecheza anaenda shilingi 100 au 1000, hiyo haiwezi kutusaidia.
Mahali ulikuwa umeanzia, mimi nikiingia kwa hii game, ulikuwa una shoot, ukapanda kidogo, ukafika mahali ambapo tulikuwa tunaona sawa, sasa huu mchezo unaimarika. Lakini kidogo kidogo unapoona vifaa vikiwa viko hivi, unamaanisha hauna nguvu sana.
Wapigaji makasia hapa hawajakata tamaa, wameganda na mchezo huu kwa imani kuwa ipo siku ndoto zao zitatimia.
Kungekuwa na wadhamini wowote kutoka sehemu ile yoyote, sisi hatufungi milango, hatujachoka. Tumeitisha msaada wa siku nyingi kutoka sehemu nyingi, lakini bado tuko na moyo wa kufanya hii sport. Ningeomba serikali ingilie kati, inusuru huu mchezo.
Zile hatua tumechukua si zile ambazo za kuridhisha, nakubaliana, tungefaa tufanye zaidi ya yale ambayo tumefanya.
Disturbed what kind of a government we put in place. Therefore, ninajua ile county government inakuja itakuwa responsive, na since we have this department itapata allocation na watafanya vizuri kupromote hizi michezo.
Shirikisho la mchezo wa upigaji makasia nalo vilevile limenyoshewa kidole cha lawama. Mbunge wa Funyula Oundo Mudenyo akidai limechangia masaibu ya wapenzi wa mchezo wa makasia eneo la Bumbe na Budalangi.
Hicho chama kumekuwa na mzozano kwa miaka mingi sana. Kuna ile faction ambayo iko Western, kuna faction nyingine iko Coast. Kwa hivyo imekuwa vigumu kuwaleta pamoja kuhakikisha kuwa wamefanya vitu kama chama moja. Ndio maana tunaomba kama National Olympic Committee na Ministry ya Sports inaweza ingilia hili jambo, ilete uhusiano mwema, ilete uwiano mwema kati ya officials ama wale ambao wamesimamia hichi chama cha michezo.
Wasivunjike moyo hata kidogo. Kweli wamepoteza kwa muda, kweli mambo yameonekana hayaendi vyema, lakini kwa muda ule mchache ambao sisi tuko pale, azma yetu ni kwamba tuinue hii michezo, azma yetu ni kwamba tulete hawa wanamichezo wote pamoja, azma yetu ni kuona ya kwamba hakuna mizozo, ni kuona ya kwamba hakuna migogoro ambayo inatufanya inaturudisha nyuma.
Yeah, very, very technical, it needs a lot of time. So kama unataka zikuwe balanced, unaziweka tu hivi na zinakuwa juu ya maji hivi, lakini hii ikienda hivyo utalala huko na utamwagika.
Inaingia, naona na Mwangabenga wanakuja kama namba 2. Naona na mimi anaingia kama namba 3.
Haya ni mashua, wenyeji hapa wanaita obwato, ishara ya kupasua maji kulia na kushoto kisha kupenyeza katikati. Yote tisa kumi ni kuwa huu ni mchezo unaohitaji hatua za dharura, la sivyo tutabaki na simulizi za Abunuwasi eti paukwa pakawa palikuwepo na mchezo wa upigaji makasia katika ziwa Victoria. Hadi wakati mwingine, kutoka Bumbe, Busia, mimi ni Julius Juma.